Ibada hii ni nzuri sana, sana tena yapendeza. Ibada hii ni njema sana, sana tena yapendeza. Imepambwa na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Imepambwa na maua.
Mikononi mwa Mungu nitakaa salama. Mikononi mwa Mungu nitakaa salama. Kwa neema ya Mungu nitakaa salama. Kwa neema ya Mungu nitakaa salama. Kwa msaada wa Mungu nitakaa salama. Kwa msaada wa Mungu nitakaa salama.
Nitamhimidi Bwana kila wakati, na sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Nitamhimidi Bwana kila wakati, na sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Tumeanza siku, wiki, mwezi na mwaka, peke yetu tutashindwa, usipoenda nasi, nyosha mapito yetu, uwe mwangaza wetu, tunakutaka Yawe, uende nasi sasa. Tumeianza siku, wiki, mwezi na mwaka, peke yetu tutashindwa, usipoenda nasi, nyosha mapito, uwe mwangaza, tunakutaka uende nasi, nenda nasi
Ezekieli mlango wa 22 na ule mstari wa 30. Mstari wa 30 nitasoma. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nirudie tena. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikumwona. Isaya 58. Isaya 58 nitasoma mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Tutakwenda kuangalia Ezra 9 mstari kuanzia mstari wa 5. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimelaruliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, Ee Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako, Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo. Na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Kwa sasa, kwa muda kidogo tumeneemeshwa na Bwana Mungu wetu, hata akatuachia mabaki ya okoke, akatupa msumari katika mahali pake patakatifu. Mungu wetu atutie nuru macho yetu, tuburudike kidogo katika kufungwa kwetu. Maana sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikilizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi, ili kutuburudisha, kuisimamisha nyumba ya Mungu wetu na kuitengeneza palipobomoka, atupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia au Bwana atakuwa anasema nasi kujenga mahali palipobomoka au kutengeneza mambo yaliyoharibika. Tumesoma kutoka kitabu kile cha Ezekieli, tunaona Mungu anasema ameona kuna mahali pamebomoka. Hapa bila shaka ni ukuta, na anajua madhara ya kubomoka.
Na kama pataendelea kuachwa kubomoka, Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo sasa Mungu anaangalia ufa unazidi kuongezeka. Inawezekana ulipoanza ulianzia juu au ulianzia chini, kwa mfano kama ukuta. Lakini hapa hakuwa anamaanisha ukuta, alikuwa anazungumza lugha ya picha ya kile anachotaka ukielewe kupitia picha. Kwa hiyo anaona pana ufa kati ya Mungu na taifa lake la Israeli. Ezekieli anazungumza, Bwana anatafuta apate mtu atakayesimama mahali palipobomoka, lakini maandiko yanasema hakuonekana. Angelionekana ili nisije nikaiharibu nchi. Kujenga mahali palipobomoka au kutengeneza mahali ambapo pameharibika. Ninaamini kabisa kila mmoja anafahamu kuharibika, anafahamu kubomoka. Kunaweza kukawa na sababu mbalimbali zinazosababisha nyumba au ukuta au boma liweze kupata nyufa na kubomoka. Kwa mfano, ziko nguvu za asili kama matetemeko, yanaweza yakafika yakatetemesha, kwa kuta ghafla mahali pale pamebomoka. Miaka kama 8 iliyopita lilitokea tetemeko kubwa la ardhi. Wakati ule nilikuwa tunafanya huduma kule Malawi. Ukitoka hapa boda unaelekea Karonga, lilitokea tetemeko lililosababisha mpaka barabara ikakatika, ikawa haipitiki, huwezi kwenda huku wala kwenda huku, maana tetemeko. Tetemeko lile lilikuwa la ajabu. Baadhi ya maeneo yalishuka kwa chini na baadhi ya maeneo yalipanda kwa juu. Kwa siku kadha wa kadha ikabidi waanze kutengeneza barabara za kupita pembeni wakati wanajenga. Kuna vitu vyeusi vilitoka chini wakati wa tetemeko, yumkini ni mafuta ghafi ambayo yalianza kuchimbwa. Lakini nataka nizungumze juu ya kubomoka. Baada ya kubomoka, watu kila mtu akawa ana changamoto, itakuwaje? Tumezoea kwenda kwa magari, itakuwaje? Karibu siku 2 mpaka wiki, kukawa kuna watu wanaishia ng'ambo ya huku na wengine ng'ambo ya kule, wanapishana kwa kubadilishana magari. Lakini baadaye serikali ya nchi ile ya Malawi ikaweka fungu maalum lililosababisha kwa ajili ya kujenga mahali palipobomoka. Yaliletwa mahema, yaliletwa mablanketi na misaada jinsi ya kujenga mahali palipobomoka. Lakini sio sehemu zote zinabomoka kwa ajili ya matetemeko. Sehemu zingine zinabomoka kwa ajili ya uzembe. Usipoziba ufa utaujenga ukuta. Mtu anaanza kuona kidogo kidogo, inaendelea, inaendelea, inaendelea. Baadaye nyufa huwa zinaongea, nyufa huwa zinaongea na mahali pengine zinaambizana, jamani, tulifikiri hii nyumba ni imara, ninyi wenzetu huku Mwanza. Unakuta sehemu nyingine inaanzia juu au chini, kwa sababu ufa mmoja husababisha tatizo kule. Kwa hiyo baada ya hapo inaendelea, inaendelea. Ukifika kwenye ile nchi takatifu Israeli, wenzetu ni watu wa ajabu sana. Wanatunza vitu kama historia, wanapenda kubakiza ile asili, hata kama wanakuwa wametengeneza, wanakuonyesha kwamba kuanzia hapa kushuka chini, hapa ni ukuta halisi uliokuwepo wakati ule. Ukifika Bethlehemu hivyo hivyo, kwenye ile nyumba mahali ambapo Mariamu alitokewa na malaika Gabrieli akimwambia utapata mtoto. Ukifika mahali tukaikuta Nazareti. Tulipofika mahali pale tukakuta, tukaingia. Tulipofika kuanzia, tukakuta kuanzia eneo fulani ni rangi, yani ile hapajaongezewa lolote, ila wanaambia kuanzia hapa kwenda huko juu, hapa tumeongezea.
Na wao rangi wanaweza kapaka, lakini pale chini wamepabakiza ili waone ukuta halisi ulikuwaje. Vivyo hivyo ukienda Yerusalemu utakutana nao, wanapenda kuweka kumbukumbu. Sijajua ule ni mlango gani ambapo mahali pale pana vishimo vingi sana vya risasi, kwenye ule mlango ambao Yesu alitokea na msalaba kwenda huko Golgotha wakiwa wanamsindikiza. Tulipofika mahali pale tukakuta ukuta umetobolewa sana na risasi. Tukasema kwa nini? Wakasema tunataka watoto wetu wasione tumepiga rangi, waone jinsi ambavyo Mungu ameturudisha mwaka 48, jinsi tulivyopateka nyara hapa Yerusalemu. Kwa hiyo unakuta wameweka zile alama zimebaki kama zilivyo. Na sisi tulipofika tukasema ule au wameishiwa makopo ya rangi, wakasema hapana. Tukaenda tena sehemu nyingine, mahali nataka kujenga mahali, tukakuta kuna eneo, mnafika porini mnakuta magari yakawa yametelekezwa, na kwa sababu kule kuna jangwa jangwa, unakuta yamefukiwa kwa sababu ya ule mchanga. Tukiwauliza ni nini, wanasema haya ni vita vya mwaka 69, wakati ambapo mataifa yote ya Kiarabu yalikuwa yamepanga, yamesema yanatufuta. Kwa hiyo tumetaka tuyaache magari ya wale Waarabu na vijukuu vitakavyokuja wajue ya kwamba walimalizikia hapo. Wanapenda sana kujenga. Tukaenda sehemu nyingine tena tukakutana na pale ambapo Yesu aliingia na kukutana na mama mkwe Petro akiwa hawezi. Biblia inasema alipofika mahali pale akamgusa yule mama mkwe akawa mzima, akainuka kuwahudumia. Kile ni kibanda, yani wakati mwingine ukipata picha ya kina Petro unaweza kupata ni watu waliokuwa wenye uwezo. Nataka ni usijihesabie wewe si lolote, lakini asubuhi ya leo jinsi ya kushughulika na mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka, pakibomoka tu, hakuna watu wengi huwa wanapenda kuwa watazamaji, ila mahali palipojengwa wanasema tumejenga. Mahali palipoharibika hapana watu, na ikiwezekana mahali popote palipoharibika 90% hugeuka na kuwalaumu viongozi. Lakini mchana huu wa leo hatuna sababu ya kujilaumu ya hapa tulipo. Tunatakiwa tuwe sehemu ya kuwajibika kujenga palipobomoka. Tunaona mahali tumesoma kwamba tulipokwenda kupasoma kwa mara ya kwanza, tumesoma habari ya Ezekieli, mahali palipobomoka ili Bwana asije akapapiga. Tumesoma pia kitabu cha Isaya kinaelezea kujenga mahali palipobomoka. Tumesoma kitabu cha Ezra, katika wakati anaandika Ezra, sasa taifa la Israeli haliko nyumbani. Taifa la Israeli liko karibu kilomita, karibu maili 700 kutoka Yerusalemu mpaka Uajemi, mpaka nchi za huko. Wamechukuliwa, wako huko mbali. Maandiko yanatuelezea wakati wa kitabu cha wakati wa taifa la Israeli linachukuliwa kwenda uhamishoni, wanaeleza jinsi awamu mbili kubwa zilizotumika kuwachukua watu wa kutoka Yerusalemu. Jambo la kwanza wanasema walichukua wale vijana wenye IQ kubwa. Awamu ya kwanza walikuwa wamepata habari za wana wa Israeli walivyo bora katika upelelezi, walivyo bora katika kubuni, walivyo bora kubadilisha mazingira yaliyoharibika. Ndio maana wakawachukua hawa watu bora. Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walikuwa ni sehemu ya watu waliochukuliwa kwa awamu hiyo. Baada ya hapo wakasema haitoshi, kazi bado ni kubwa, twende tukaokoteze. Kuokoteza ndipo wakachukuliwa na akina Ezekieli na wengine, lakini kila mmoja katika kazi yake. Awamu hii ya pili, wakati wanaenda kuchukua hawa watu wa huko Babeli, walikuwa wanajigamba kwa sababu wanasema hii imekuwaje? Babu zetu wametusimulia juu ya Mungu wa Wayahudi, Baba zetu wametusimulia Mungu wa Waebrania. Babu zetu wametusimulia jinsi Farao anavyowafahamu hawa watu, jinsi alivyowapiga kwa zaidi ya mapigo 10. Huyu Mungu wao aliweza kushusha chawa, huyu Mungu wao aliweza kushusha moto, huyu Mungu wao aliweza kushusha mvua za mawe. Leo huyu Mungu imekuwaje mpaka tunachukua kirahisi namna hii? Tumeenda tumechukua uzao mteule na uzao huu tumechukua kirahisi, tena tumerudi, tulifikiri atatufanyia lolote. Ukimwona Mungu amenyamaza, hujampindua na hatapinduliwa. Ukimwona hata wakati mwingine mambo hayaendi vizuri, usifikiri Mungu wako kachukuliwa mateka. Hakuna chochote kinachoweza kumchukua mateka Mungu wetu. Soma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, milango ile ya mwanzoni, wakati Samueli akiwa ndiye mwamuzi wa mwisho wa taifa la Israeli, mwamuzi wa karibia mwisho, wana wa Israeli wanapigana na Wafilisti wakiwa na sanduku la agano limetangulia, askari na kila magari ya vita yameenda. Maandiko yanasemaje? Walipokuwa wameenda kwenye uwanja wa mapambano, kitu cha ajabu kilitokea. Wana wa Israeli walipigwa mbele za adui zao. Watoto wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, wakawa miongoni mwa waliotekwa na kuuawa. Askari wengi wa Kiyahudi waliuawa. Wakikimbia wakikimbia, bado wameling'ang'ania lile sanduku la agano. Wakiwa wameling'ang'ania lile sanduku la agano, wakapigwa na kuuawa mbele ya sanduku la agano, na sanduku la agano likatekwa nyara. Wafilisti nao wakawa kama wakati wa Ezra, wakafurahi, oh miungu yetu, oh miungu yetu, oh tambiko zetu. Oh, wanaambia vipi makuhani wa Baali, vipi tulitambikia kwenye mbuyu? Aya, kweli Mungu wetu wa mbuyu ni mkubwa, amewateka hata Mungu wa Israeli haoni ndani. Lakini nataka nikutaarifu, wanamsema wamewateka wana wa Israeli na watoto wa makuhani na Mungu wao, lakini sio hivi. Mungu akasema, ninyi hamjui, ninyi hamtaniteka hata siku moja. Akasema wao usiku, akasema tulipeleke. Tutalipeleka wapi hili sanduku la agano la Mungu Yehova? Wakasema tupeleke, wakaongee na Baali, tumwambie Baali katika wale waliowateka na Mungu wa Waebrania. Wakafikisha ndani ile sanduku. Baada ya kulifikisha ile sanduku la agano, wakafunga milango. Mungu wetu huwezi kumtetea. Mungu wetu sisi anajitetea. Usimtetee Mungu. Usiongeze uongo kwa ajili ya kumpaka Mungu mafuta. Kama umeweka mikono juu ya mgonjwa hajapata afya, sema nimeweka mikono mgonjwa, nimemwachia Mungu. Sio unaanza kudanganya wakati unasema na kiwete anafanyaje? Ninaona wanatembea, wakigusa uwanja wote wanatembea, maiti zimeletwa pale zikigusa uwanja zinatembea, kumbe hakuna lilotokea. Wakati wa Mungu kuponya, mwambie Mungu ameponya. Wakati umeona kabisa kuko kimya, mwambie kimya kikubwa kina mshindo. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Amenyamaza tu. Sasa hawa Wafilisti wakasema tumemteka Mungu na wana wa Israeli na sanduku. Asubuhi wameacha wamefunga mlango. Asubuhi wanaenda, wanapoenda wanafungua waone ukubwa wa Mungu wao Baali na udogo wa Yehova. Wanafungua mlango, wanamkuta wa kwanza aliyefungua mlango amefanya ha! Yaani haamini kinachotokea. Na mwingine anasema nini? Jona. Kila mtu anasema ha! Kwa nini hajawahi Baali kudondoka? Sanduku lake lina uzito wa kutosha, hata ungetokea tetemeko haiwezekani. Kuna nini kimefanyika? Mungu anawajibu, mimi sijawahi kutekwa. Alafu mimi sio Mungu, sio jeshi la kukodi.
Mungu yeye ni Mungu wa watoto wake. Anasema Bwana atakuwa pamoja nanyi mnapokuwa pamoja naye. Mtafuta anapatikana, tukimwacha anatuacha. Sasa hawajamteka Mungu, ila hawa wana wa Israeli wameondoa, wamekata, wameharibu mahusiano. Sasa tumesoma habari hapa, Ezra baada ya kuwa amekuwa kule uhamishoni, ameelezwa habari za Yerusalemu walioiacha. Baada ya kuelezwa habari ya Yerusalemu iliyoachwa, akaambiwa hivi, na malango ya hekalu yamechomwa moto, madirisha yamechomwa moto, mahali ambapo Mungu alishuka, mahali ambapo makuhani waliweza kufanya ibada hata wakashindwa kuendelea, maana utukufu wa Mungu umeshuka. Sasa pamechomwa moto. Watumishi wa Mungu, mahali pakiharibika ni wachache sana. Mambo yanapoharibika ni wachache sana wanakaribia na kuwa sehemu ya kujenga. Mambo yakiharibika, hata ninyi mlio mashabiki wa timu mnajijua. Mambo yakiharibika, huoni jezi yenu mtaani, nakuta kila mtu kimya kimya tu, wapo hapo tu, ndio vipi mambo wangu yapo yapo yapo, kuko kimya, maana kuna jambo limebomoka, pameharibika. Lakini wengine wanasema sijui kufanyeje na kufanyaje, mama nitabaki vile vile. Hayo ni ya kweli, lakini tuje kwenye mambo yakiharibika. Leo na nyakati tulizonazo, unapoyaona mambo yakiharibika, wewe ni sehemu gani? Katika Biblia au hata sio katika Biblia, katika tu mambo ya kawaida, hata ya sekula tu, mambo yanapoharibika, kuna watu, kuna makundi mawili tu yataonekana. Kundi la kwanza linakuwa ni kundi watazamaji wa mahali palipobomoka. Hawa watazamaji unawakuta kama wana furaha, kama wana huzuni. Anazungumza kitu kama ana furaha, umeona, umeona. Watumishi wa Mungu, ukisikia watu wanasema umeona, usiseme, mwambie mimi sijaona. Ndipo utakapogundua ni sehemu ya kutengeneza au sehemu ya uharibifu. Umeona leo tulivyoimba. Ukimsikia mtu umeona tulivyoimba, anza kuangalia, yumkini mmepiga B flat. Sasa baada ya kupiga B flat nasema afadhali mimi sikuimba. Mnaona mimi Roho Bwana alifanyaje? Alinishuhudia. Hawa ni waharibifu hao. Mkiimba pakikubali akasema, oh jamani, nilichelewa na uniform, tulikuwa twende pamoja, maana watazamaji ni wengi kuliko wanaowajibika. Mtoto akifaulu kwenda shule, utakuta baba anasema na mama anasema. Baba, mama anasema huyu amefuata kwa babu yake, huyu babu yake huyu, na baba anamwambia naye amefuata kwa babu yake. Kila mtu. Lakini mtoto akiharibu, hakuna anayesema amefuata kwa babu yake. Nafikiri huu ni ukoo wenu mama, huu ni tabia ni ya kwenu, hii ni ya kwenu, maana watazamaji ni wengi. Mchana wa leo Bwana anataka uwe sehemu ya wanaowajibika, sio wasemaji. Leo mimi nazungumza popote, hata hapa kanisa hili lina watazamaji na wanaowajibika. Watazamaji ni hivi, ikitokea neema ya ajabu imetokea hapa, oh, Mungu ametutembelea, Mungu ametutembelea. Atokee mtu amedondoka, sisi hatujui, ila nyinyi mnajua. Kanisa hili mimi sielewi. Bado tena wanaimba, wako pale pale, nimeona wanaimba na mchungaji anaangalia na wazee wake wa kanisa wako pale, waangalia, wabaki hivi, wanatazama tu. Mimi siwaelewi. Ninyi hamko hapa, lakini makanisa mengine wapo. Tunasema wewe tunaona wapo. Tena mwingine anaanza kuwa, wakati mwingine alikuwa kiongozi, akasema enzi zetu sisi hatungekubali.
Mmesikia hao watazamaji. Kwaya inapoenda Penueli, mtakuwa mnaenda Morogoro, tunaenda Morogoro. Sasa siku ambayo kuna mawimbi ndani ya Penueli, utaona katibu, mwenyekiti, utajua wana Penueli wenyewe wangapi na watazamaji waharibifu wako wangapi. Wale ambao wako upande wa kujenga mahali palipobomoka watamtia moyo mwenyekiti, usipate shida, usipate shida, usipate shida, ni mtikisiko tu, tunaenda mbele, tuko pamoja na wewe. Usifadhaike jamani, mbona na fulani tena na usipate shida, wewe ni fulani.
Amen.
Wako tayari kwa ajili ya kujenga,
Amen.
kujenga mahali palipobomoka, kutazama matatizo. Kanisani si mahali kwa watazamaji. Kanisani ni mahali pa wawajibikaji. Kila mmoja ni kiongozi, tena kiongozi sahihi. Wewe unaitwa baba, si baba wa nyumba hii. Wewe ni kiongozi katika nyumba yako. Viongozi, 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 ndipo baadaye tunapata wachache wanaosimama katikati ya viongozi wengine palipobomoka. Wakati huu Ezra anajihatarisha kwenda kwa mfalme kuomba kibali warudi kujenga ukuta uliobomoka, ni kujihatarisha, lakini anasema nijihatarishe iweje? Lazima ukuta ujengwe, lazima ibada irudi. Wengine wale watazamaji wanasema hata mimi sijui, kwanza hata huyu Mungu mimi ni mama yangu tu ndio alikuwa analazimisha Yawe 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 Yawe. Mimi kama mimi sipendagi Yawe, yeye anasema Yawe Yawe. Sasa angalia Yawe mwenyewe. Sasa hivi tuko kilomita 700. Wakati wengine watazamaji kule kule kilomita 700 wakageukia miungu, wale wanaowajibika waseme hata kama tuko maili 700 mbali na Mungu wetu, bado Yahwe Yehova atakuwa Mungu wetu. Liwake jua ikuonyeshe mvua, Yahwe bado ni Mungu wetu, hatumwachi. Tuwe tunaziona tabia zisizo zetu. Sisi tunaenda kufanya vibarua, lakini Yahwe bado ni Mungu. Sisi tunakwenda kuchuma mizabibu kwenye mashamba ya wapagani, bado Mungu yeye ni Mungu. Mchana wa leo jenga mahali palipobomoka. Unapokuta mambo yakoje, angalia tu hata wewe mshirika, unapokuja hapa kanisani utajigundua uko upande gani, wa watazamaji au watu wanaowajibika. Wewe uko upande gani? Ukitaka kuwaona watu ambao ni watazamaji wanavunja moyo, wanakatisha tamaa, utaona nazungumza siku za mwisho, siku za sasa. Siku za mwisho zimetokea wapi? Wewe hujui ni siku za mwisho bwana. Zimetokea gani siku za mwisho? Kanisa letu siku za mwisho. Sasa siku za mwisho ndugu, basi sema siku za mwisho ili tushughulike. Kama tunaomba tuombe, kama tunakemea tukemee, kama tunatia moyo tutiane moyo. Kujenga mahali palipobomoka. Watumishi wa Mungu wachache tena wakomavu kwa upande wa kujenga. Mwandishi wa kitabu cha Yakobo anatuonyesha alama za wakomavu, ukomavu kiroho. Ukomavu wa kiroho sio miaka mingi kuwepo kanisani au michache. Nielewe vizuri hapo. Unaweza ukawa na muda mrefu na ukawa ni mkomavu, na unaweza kuwa na miaka michache ukawa bado ni mkomavu. Mkomavu ni mtu gani? Ni mtu ambaye anakuta mahali pameharibika, yeye anakuwa sehemu ya kutengeneza.
Amen.
Huyo ndio anaitwa mkomavu. Yaani mtu ambao wanasema kwa lugha ya Kihehe peacemaker. Peacemaker, yani yeye akifika mahali penye shida kwa Kihehe anatengeneza shida. Wanakuta walikuwa watu hawasalimiani, akifika wanasalimiana.
Amen.
Walikuwa watu hawaongei, akifika wanaongea. Walikuwa watu hawatiani moyo, akifika wanawatia moyo. Aliwakuta watu walikuwa wameacha kuimba, akifika wanaanza wanarudi kuimba. Anaitwa peacemaker. Lakini mtu yoyote ambaye Yaani yeye hata akikuta mko vizuri, yani hakikisha wiki ijayo mambo yameharibika. Yaani mambo yamefanyaje? Yameharibika. Alama za ukomavu, simama mahali palipobomoka.
Amen.
Nimetafuta, Ezekiel anasema ni kuna mahali nimeona pana nyufa. Kanisa la siku za mwisho lina nyufa. Kanisa la siku za mwisho lina nyufa zingine kubwa, lakini tunahitaji watu wanaojenga. Watumishi wa Mungu, sasa tuangalie wakati mwingine mtazamo na tabia ya Baba yetu Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Mwanzo, mtazamo na tabia ya Mungu juu ya mahali palipobomoka. Mlango wa 3, nisome ule mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mungu wakati wa matatizo sio mtazamaji. Mungu wakati mambo hayaendi vizuri si mtazamaji. Kitu cha ajabu, ufa mkubwa mkubwa kuliko nyufa zote zilizowahi kutokea duniani, ufa katikati ya Mungu na binadamu, Mungu na watu. Siku ambayo wanasema mbingu zilinyamaza kimya, kukawa kimya mbinguni, hakupigwi nyimbo, kuko kimya. Malaika anayekaa karibu na Mungu anamwambia, anafika na wale malaika, jamani, kuna jambo huko, Baba yetu amehuzunika. Tukitaka kuimba naambia, sitaki kelele zenu. Tunamwimbia na ule wimbo anaopenda akakataa. Jamani, nani anayeweza kaenda akamshawishi? Ghafla wanamshangaa wakati akiwa kuna ufa mkubwa kati ya yeye na wapendao. Kumbuka, Mungu na wewe ni tofauti na Mungu na miti, ni tofauti na Mungu na wanyama. Wewe umeumbwa kwa mfano wake, wewe umeumbwa kwa sura yake. Wewe kachukua sehemu ya IQ yake kaweka kwako. Wanyama wengine kila kitu hawafanani naye. Mimi na wewe tululu tu vitu vya thamani katika ufalme wa Mungu. Kitu cha thamani cha kwanza ni binadamu. Ndio maana anasema Mungu anakuambia kuku chinja kula, ng'ombe chinja kula, samaki nenda kavue, chochote anasema kinachoingia tumboni fanyaje? Kula. Lakini anasema usiue mwanadamu, kwa sababu ni kitu cha thamani, ni mtu wa thamani. Wewe unamtazama vile unavyomtazama, lakini Mungu anavyomtazama mwanadamu anamtazama kama kitu cha thamani. Maandiko yanasema akachanganyikiwa. Bwana angelikuwa ni mimi, Bwana angelikuwa ni mimi. Nataka nikwambie ni kitu kiwe tofauti. Ninakumbuka nikiwa mwalimu, kuna wakati wanafunzi walianza tabia ya kuchelewa. Wanachelewa, na wakati ule palikuwa tunafundisha mavijana wamekokotwa kutoka vijijini, elimu ya upe yamekuja mpaka mengine yamekomaa, yamenyoa videvu mpaka vimekomaa. Ukiangalia wakati tunavaa kaptura za vijana vinyamanyama vimekaa, lakini wakati vina vidunguri vimekaa hivi, yani mwanafunzi huyo. Wanachelewa eti kwa sababu ya umri, wanachelewa eti kwa sababu shule ile ilikuwa na wanawake wa kike wengi. Wanachelewa kwa sababu sehemu ya walimu wengine walikuwa ni walimu weupe, wanapiga nao ulanzi huko, wanachelewa wanavyotaka. Nataka nikwambie, Mungu sio watu. Wakaongezeka, wakaongezeka, na mimi nimefika wakati wetu wageni tu.
Tukasema tutainyosha hii shule, hata kama umri umetuzidi tutawanyosha. Tatizo limetokea, hakuna kujenga daraja, vikachi tukakata viboko, viboko tunapokezana, unapigwa na huyu, unapigwa na mwalimu, unazunguka viboko sho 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 sho, viboko ambavyo havipasuki kama mianzi. Tukashangaa siku inayofuatia wakachelewa 10. Tukamalizia zoezi nalo, baadaye tukakuta wote wana hata kuhesabu namba 1 2 1 2, wote wamewahi. Hebu niambie, ingekuwa ni mimi Adamu amekosa, mimi sio mleta kutengeneza daraja, sio mjenzi, nikamwambia wewe Adamu huna adabu. Ningemwambia ni Adamu, nimekutofautisha na nyani wewe, nimekutofautisha na mbwa wewe, nimekutofautisha na makenge wewe, nimekutofautisha na majoka wewe. Na kusha, ingekuwa ni mahali pa kupeana. Leo tungekuwa tunasoma Mungu mwenye mipasho. Aliwapasha, aliwasema, atarudi na kusema na sisi. Habari njema tunamuona Bwana anatembea kwenye bustani. Anatafuta mahali palipobomoka. Anatafuta jinsi gani ya kufanya. Anatafuta jinsi ya kurekebisha. Nataka nizungumze, Bwana nakupenda, Bwana nakuthamini. Mwaka huu unatoboa kwa sababu Bwana anakuthamini. Mwezi huu Bwana atatendea jambo jema. Hii ni Jumapili yetu ya kwanza ya mwezi wa 6. Kwa taarifa yako, mwezi huu shetani ameandaa mambo mabaya ya kuwatesa baadhi ya kanisa, lakini nataka nikwambie tunamwekea Mungu nadhiri. Tutakapomaliza mwezi huu tutasimama kwa shukrani kwamba Bwana umetuvusha. Wewe unayekwenda kusafiri, hata kama umepanga, hata kama umenuiza, hata kama kuzimu imeandaa kishindo cha kuaibisha, lakini tunamwambia tunakwenda na wewe, tunaenda na wewe. Hutakuwa kinyume chetu, utakuwa upande wetu, utatuvusha kwenye aibu yetu, utatubeba kwenye matatizo yetu, utatushika. Adui asifurahi, hata kama amechimba mashimo ya kutosha, lakini iinuliwe mwezi wa 6 tunapofika, tutakwenda kuyaona yote yakifukiwa. Tutakwenda kukuona wewe ukiwa unasema nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona, nimeuona. Nataka nikwambie Mungu wetu ni mkubwa kuliko walio kinyume chetu. Nakumbuka wiki mbili zilizopita Jumapili kama ya leo, tumetoka kwa shughuli za kumwaga askofu wetu, nani, katibu wetu alikuwa anafanya uzinduzi pale. Lakini mwezi ule wa 4, moyoni mwangu nimekuwa nikishuhudiwa sana na ajali. Tena wakati mwingine nilikuwa nashuhudiwa na ajali ya kunihusu mimi. Nikiwa naendelea hivi, baadaye kuna mtu mmoja akanijia tena akasema, mchungaji, naomba usitembee na magari safari hii. Nikamwambia Mungu akikwambia ajali maana yake tembea na gari, ila omba kikosi maalum. Omba tu, kazi yako tu, omba kikosi maalum ambacho kina sense. Hizi mnaita nyinyi watu wa umeme sensa, vitu vya kusense hivi. Ni vitu vyenyewe. Siku hizi mpaka kwenye milango mmeweka. Hata mageti nasikia siku hizi ukifika tu lina gari hizo. Ukishaona ingia tu lenyewe linafanyaje? Linarudi. Sio hivyo tu, kuna vitu vingi. Kuna vitu vinavyoita sensa, ni vihisi, sijui kwa kitu hicho vihisi sijui. Hivyo hivyo. Sasa kama binadamu anaweza kuruhusu mlango funguka, mlango kujifunga, Mungu wetu ni zaidi. Kila mtego wa adui Mungu auwekee sensa. Unapofika wewe ule mtego ushangae, kwa nini hakufunguki? Sensa imedhibitiwa kwa sababu kuna mtu mmoja maalum anapita. Mwezi huu Bwana kutendee mema. Mwezi huu uzao wako utendee mema.
Mwezi huu kila silaha itakayosimama kinyume cha mbele ya safari, Bwana aende pamoja na wewe. Bwana ni wa ajabu. Na wiki ijayo tutakuwa tunasafiri, tutakuwa tukisafiri kuelekea Makete, tutakuwa tunasafiri kuelekea Ludewa, tutakuwa tunasafiri kuelekea Njombe, tutakuwa tunasafiri kuelekea Wanging'ombe. Nini? Tunahitaji kikosi maalum, tunahitaji Mungu. Unajua Mungu yupo kila mahali, ni kweli sio kweli? Lakini kuna wakati yuko kila mahali, alafu anashuka kimaalum mahali pamoja, anasema nitashuka. Ina maana gani? Je, hayupo? Yupo. Niende wapi? Nijiepushe? Yupo. Lakini Mungu kuna wakati anashuka maalum, anakuja mahali maalum, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema wakasikia sauti ya Bwana akitembea. Tafsiri nyingine ya Biblia inasema sio sauti, walisikia nyayo, kishindo cha nyayo. Bwana ashuke mwezi huu kwako. Bwana ashuke mwezi huu kwako, mfanye biashara. Mwezi washuke wewe unayefanya kazi kwenye vyombo vya moto. Mwezi huu Bwana ashuke katika maeneo mbalimbali, katika afya yako, awe ni afya katika mwezi huu. Hata kikiletwa kitu cha kufisha, Bwana kigeuze kuwa ni soda. Akiletwa kitu cha kukumaliza, Bwana geuze kuwa ni kirutubisho. Mungu wetu anaweza. Watumishi wa Mungu.